Ukipata kheri ama ukitenda kheri, wahadithie waaminifu katika ndugu zako. Ina maana gani? Si yoyote wa muhadithia kheri yako, si yoyote wamwambia ulifanyalo. Si wanadamu wa karne hii tulionao. Wanadamu tulionao wengi wao mahasidi. Wanadamu tulionao wengi wao hawawatakii ndugu zao kheri. Si kila kheri yako wamwambia yoyote. Kwa mujibu wa amma binicmati rabbika fahaddith, ufafanuzi wake ni mpana kwa mujibu wa maneno ya wafasiri. Si kila jambo lako kama uweteme umwambia yoyote, si vote wapenda kheri yako. Ndipo tukava hivi tulivyo, hivi tulivyo sisi kwa kuwa hatupendeleani kheri. Hivi tulivyo sisi kwa kuwa hunena sana mambo yetu mazuri, na mambo yako mazuri simwambie yoyote, mwambie mwenye uaminifu na wewe unayemwamini. Sio kila kitu unasema tu. Wataka kujenga hujapata kiwanda ncha wote uvuma ujengi. Kuna vanga nakwambia ndugu yangu, na wako katika ulimwengu huu kila wakitaka kufanya hazifanyiki. Kwa nini? Kuna vanga, kuna mahasidi, kuna wasopendelea kheri za watu. Kwa hivyo neema yako chagua wa kumwambia. Nani mwenye thika na mimi? Kintemkia atasema mashallah, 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 barakallahu fik, mashallah, mashallah. Nani mvapi isipokuwa valorehemiwa na Mungu?